Hamjambo, habari zenu? Okay, karibuni tena katika chaneli yangu. Kwa majina ni Betty Chanzi. Kwa wale ambao ni wageni, karibuni tena, nawapenda, na wale ambao ni wa kitambo, tafadhalini stick on, nawapenda sana. Share, comment and subscribe tafadhali, na usisahau notification bell. Anytime wakati tutakapokuwa tuna post video yote ya mafunzo, then utakuwa unajua ni nini Betty ameposti leo. Sasa leo nataka niongelee na wamama usafi kwanza. Kila mtu usafi ni first priority, kwamba venye wanaongeanga, poleni nimekohoa. Kwanza usafi ni first priority kwa mwanamke, mwanaume, mtoto ama mtu yoyote yule. Nyumba yako ikuwe na environment smart, so that tunasema hiyo ni kategori ya usafi. Sasa basi, faida ya maji baridi ukeni, faida ya kukunwa kutumia kitunguu saumu asubuhi, every early in the morning unakunwa kitunguu saumu. Yeah, sorry, nilikuwa nimeenda kuzima AC, kuna baridi. So faida ya kutumia kitunguu saumu asubuhi, unapoamka tu first thing unakunywa kitunguu saumu, faida yake unakula kitunguu saumu na maji, tuseme kama vile tembe ya maji. Utaangalia Google huko chini utapata information kuhusu hiyo, ama nitawatafutia niwapostie. Okay, pia na kutumia maji baridi, ukiweza hata weka ice kwa maji yako. Tumeelewana? Unaweka, unajiosha. Usiwahi kuosha uke wako na maji ya moto. Kuna watu wengine wanasemanga uke haufai kuingizwa kidole kule ndani ama kuingizwa kitu chochote. This is what I'm coming with the na haya mafunzo ya kwamba unaweza kutumia maji baridi badala ya kujiingiza kidole wewe mwenyewe kwenda kuingiza, kwa sababu kuna watu wengine wako na skin sensitive ambao ama wako na ngozi sensitive ambao mtu akiingiza tu kidole hivi anaweza kuwa amejigwaruza, ama pengine wewe mwenyewe pia uko na kucha huku kando ama kucha zako ziko sharp, then ukaingia ukajiumiza, ama wale ambao wameweka kucha ndefu kabisa ambao hawezi kuingiza kule ndani kwa sababu pengine yeye mwenyewe ni mstaharabu, hataka kuingia huko ndani ile aende anaweza kujiumiza pia. So lakini maji baridi ambao unaweza kuweka ice. Unaweza kuweka ice kwa ndoo yako ya maji ya baridi and then ukajinawisha nayo. Unaweza tu kuchukua kama ni jagi something like this, ili unanawisha tu huko juu. So yale maji baridi kama nilivyosema, faida yake ni kwamba inavuta uchafu kutoka nje, inavuta uchafu kutoka kwa uke kuleta nje. Tumeelewana? Wewe usiingize kidole kule kama pengine nini mwili wako ni sensitive ama pengine uko na kucha ndefu, lakini ukiweka maji baridi na ice ndani, then wewe ni rahisi sana kutakatisha kule ndani na uchafu unajitoa wenyewe. After hapo ukishamaliza kusafisha na maji baridi na umeshajikausha vizuri, make sure suruali yako umeweka liner, pant liner, zile vile vipadi vidogo vile ambao ni huwa zinaitwa pant liner, ni kadogo tu hivi ukakeka hivi kanashika kwa suruali yako, so ile uchafu utakokuwa unatoka unaingia pale mahali. Make sure wakati utakapokuwa unaenda kufanya tendo la ndoa pia unajisafisha kabla hujaenda kumuona mtoto wa watu. Unaona, mwanake mwanamume ataona hii yellow inatoka wapi? Kumbe ni uko mgonjwa UTI, na wewe huko unajua, lakini maji baridi yatakujulisha. Pia ukijizoesha kukula kitunguu saumu asubuhi, every early in the morning, wakati utakapokuwa unaamka tu, wengine kuna maji baridi tu, maji tu ya kawaida, but ni vizuri zaidi ukieka kitunguu saumu na maji yako mwenyewe. Kitunguu saumu tembe kama dawa, kama Panadol unakunywa, alafu unakunywa na maji yako unashukisha. Mpenzi, hiyo inafanya unatoa infection zote. Kwa wale ambao wako na ugonjwa infection, wanawashwa kule ukeni, wanajikuna, ambao wako na pengine wako na zaitwaje vipimples kule chini, hiyo kitunguu saumu inaenda inatoa uchafu wako wote kule na unanuka fresh. Kwa wale ambao wananuka mikojo, kwa wale ambao wananuka kuma, Maanake kuna wanawake ambao ukikataa kujiosha vizuri kule, of course ni lazima utafanya nini, utanuka. So kama nilivyosema, wewe mikono yako kama ni wale ambao ni wa kucha ndefu, huwezi kuingiza kidole kule, hakikisha maji yako ya beseni ama hakikisha maji yako ya jagi mahali ambapo unaenda kujinawishia ama chooni, hakikisha kuna kitu ambacho kina kama ndoo ama nini, unachukua ice zako ama maji baridi unaweka. Usiwahi kuosha uke na maji moto. Tumeelewana? Not unless maji moto utakapokuwa unatumia ni steaming peke yake. Steaming peke yake. Umeweka ndoo yako vizuri maji, umeweka vile vitu ambavyo nilikuwa nishaongea kitambo, that is nini, karafuu ambao ni karafuu Kiswahili. Unaweka limau, pengine unakata kata limau yako vizuri, ukaingiza pale ndani, usikamue, ingiza tu, katakata vipande, ingiza pale ndani, na una ya kitunguu saumu, garlic na limau na gloves. Eka pale mahali bado ushachemsha glove kwanza vizuri, glove na maji umechemsha kuchemsha. So unachukua limau lisivie kwa maji, tumbukiza pale. Kitunguu saumu pia unatumbukiza pale, alafu then unakalia kile ile ndoo yako vizuri, ile steaming inaenda direct ndani, inaenda kukutengeza uke wako kama mwanamke. So wakati mwanamume atakapokuwa yuakulala, anakulala akishikwa, at the same time wewe unamwaga ute, yani uko slide. Mwanaume anataka mwanamke mwenye ambao yuko slide, ako na makamasi ukeni. Raundi ya kwanza uko na makamasi, raundi ya pili uko na makamasi, or else ukienda raundi ya kwanza uko na makamasi, raundi ya pili uko dry. Mwanamume huwa yuakata hamu ya tendo la ndoa na anakuacha pale ikiwa wewe ndo unataka na yeye ameshakata tamaa. Kwa sababu gani? Ameingia amekuta ni kukavu, na kukuja kukutayarisha tena mpaka ufike pale katika ile hali yako, ile hali ya kwamba umekuwa uko na utamu zaidi, yeye atakuwa tayari ashachoka na hamu ishamtoka, amefikiria kwenda zake kazi. So make sure wakati ambao utakuwa unajitayarisha ukijua wakati ule ambao mume wangu yuko karibu na kukuja, then uke wako uko sawa. Tumeelewana? Uke wako uko sawa. Nilisema mwanamke, jifundisheni kukunwa mala. Kwa wale ambao mko Gulf mnaweza kutumia laban ama pengine yaitwaje okra, mabenda yale. Unaweza kuweka hiyo mabanda vizuri kwa maji yako na ukakatakata vizuri ukakunywa, unakuza ute kule ndani ili mwanamume wako akikuingia wewe ni mtamu. First of all, uke wako uko na maji, na si maji maji, bali iko na nyute ambao anaingia, ndio anashikwa, but at the same time anaingia na utamu. Tumeelewana hapo? Hutasikia uchungu. Karibuni tena katika chaneli yangu, nawapenda sana, na kwa wakati mwingine.